Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa ihsani na mapenzi yake makubwa leo ametukusanya hapa, lazilna ahyaan, tukiwa alhamdulillah tuko salama salimini. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema alhamdulillah. Na mbele yangu tunaye kaka wetu, shekhe wetu, Sheikh Abdu Isa ambaye ni siku nyingi tulianza naye chuoni, lakini akiwa kama kaka yetu, na hivi sasa yuko Lushoto kule pale ambako ilikuwa ni makao yetu ya chuo, na hivi sasa bado anaendeleza harakati sehemu hiyo, lakini pia ni shekhe wa kata kama sijakosea sana, na ni mujahid kabir mashallah. Basi angalau atupe salamu za Ramadhani, japo Ramadhani yenyewe ndio iko ukingoni. Alhamdulillah. Karibu shekhe, angalau
Asante.
bil ikhtisar walau inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah
Sallallahu alaihi wasallam.
wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ayuha alhadirun, usikum wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi cha umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, nishukuru kwa kupata fursa hii kutoka kwa mwenyeji wetu Sheikh Uthman kwa ziara kubwa hii ambayo ametuhitaji tuifanye tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, amesema nitoe salamu za mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani alhamdulillah upo ukingoni, ni somo 25 na faraja kubwa alhamdulillah, tumestafidi vya kutosha sana pale msikitini. Ramadhani ameizungumza kwa kila kona, kwa hiyo hupati hata mwanya kwamba ni kitu gani wakielezea, maana ameizunguka kwa kila kipengele. Bali kubwa sana, mimi nihimize kitu kimoja, haya masiku machache yaliyobaki, mwezi mtukufu wa Ramadhani kama asemavyo Mwenyezi Mungu, lengo na makusudio sisi tuwe wacha Mungu. Tumejibidisha sana mwezi mtukufu wa Ramadhani kujipinda katika ibadati mbalimbali. Tumeswali, tumetoa sadaka, tumefuturisha. Sasa basi, haya mazoezi ambayo tumeyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ajalie mazoezi haya tudumu nayo katika maisha yetu yote ya kila siku, kwani lengo la Mwenyezi Mungu kusema la'allakum tattaqun, lengo mwe wacha Mungu. Inatakikana juhudi tuliyoifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi iwe ni sababu pekee ndani ya maisha yetu yote tuishi maisha kama tulivyokuwa tunaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nyoyo zimekuwa nyepesi kukimbilia katika khairati mbalimbali, nyoyo zimekuwa nyepesi kutasadaki, tumekuwa na ukarimu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah ajalie mazoezi haya baada ya Ramadhani basi yawe ndiyo maisha yetu ya kila wakati. La kuhimiza jinginelo, yamebaki mausiku machache ya kumaliza huu mwezi, basi tujifungeni kibwebwe haswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anahama nyumbani katika kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhani, na inasemekana mwaka ambao ndo watakufa alitumia makumi mawili yote msikitini kujikurubisha kwa Allah. Sasa sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe wepesi wa kuvaana na ibada zake. Lingine ni swala la zakatul fitri. Zakatul fitri ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ibada hii ni muhimu sana. Siku ya Idi ni siku ya furaha kwa kila Muislamu. Sasa hii imewekwa sote tufurahi, ambao tuna uwezo na ambao hawana uwezo. Kwa hiyo tujibidiishe, kila mmoja atoe zakatul fitri. Kila mwenye uwezo wa chakula chake ambacho kinawatosha ile familia anayoishi nayo pale nyumbani, usiku wa sikukuu na ule mchana wake, kinachozidi huyu sheria inamwambia ana uwezo wa kutoa zakatul fitr. Kwa hivyo tumuombeni sasa Mwenyezi Mungu alivyozilainisha nyoyo zetu na wenzetu ambao ni wahitaji wapo wa kutosha. Kwa tujibidishe kuzitoa zakatul fitr. Kinginecho, kama tulivyojipinda sisi ambao ni viongozi katika majumba, hebu tusitosheke kwamba kwenda misikitini bila familia zetu. Tujibidishe kila aliongoka, kila ambaye amevaana vizuri na mwezi mtukufu wa Ramadhani ahakikishe familia yake yote inaishi katika toa ya Allah. Baada ya hapo, majirani zetu, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmemwamini Allah, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu na moto mkubwa. Sasa sisi tusiridhike kuzinusuru nafsi zetu tu, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe wepesi wa kuweza kuzisimamia familia zetu ziishi katika toa ya Allah na jamaa zetu wa karibu. Lakini pia kwa fursa hii Sheikh Uthman amesema huyu bwana huyu huko tunakotoka huko madarasani ilikuwa ni kaka yetu. Naam, nishukuru kwamba hapa tulipo Sheikh Uthman takriban mwaka wa tatu. Hii takrima amejiwekea kama vile ada, na inshallah Mwenyezi Mungu amlipe, iwe ni moja ya sababu ya ujazo wa mizani yake ya kheri mbele ya Allah. Amekuwa ni mkarimu sana, haswa kwa sisi tulioanza alifu pamoja naye. Nikisema ni kama mwaka wa tatu anatufanyia takrima ya hali ya juu. Ameona kwamba Mungu kampa kitu, lakini hiki kitu kisiishie kwenye mikono yake peke yake, kienee kwenye jamii. Hapa nimezungumza haya kuhusu kulinganiana katika kheri, tuzinusuru nafsi zetu, lakini pamoja na ahali zetu. Ahli ni mlango mpana, tarafiki, jamaa yako mlinganie. Lakini hii neema ambayo Mwenyezi Mungu kampa, kaona hapana. Mungu asema basi tulicheza darasani, lakini pamoja na hayo tusisahau kuna fadhila mbalimbali, hata kule kucheka na mwenzako, basi Ukiwa uko kwenye nafasi basi umkurubishe. Sasa hili Sheikh Uthmani amelifanya kwa vitendo, insha Allah Mwenyezi Mungu amlipe. Kutoa jamati hii, kuitoa Lushoto ije Dar es Salaam kwa gharama zake, iishi siku atakazo kwa gharama zake, inshallah si jambo dogo. Na kutoa ni ibada kubwa sana na ni ibada ngumu sana kwa waumini wengi, lakini hili ameamua bwana, hapana, ninyi bwana maustadhi njooni huku pamoja na familia zenu na majukumu yenu, hebu yaacheni ndani ya siku mbili tatu, angalau na mimi nipate faraja. Kuna zile zama za Mtume alipomwambia Ibn Mas'udi, hebu soma Qur'ani. Ibn Mas'udi akamwambia, mimi nisome Qur'ani bwana, na wewe imeshushwa juu yako, kwa nini? Mtume asema hebu soma tu bwana, mimi napenda nafurahi ikisomwa na mwenzangu. Hapa ni ule ukarimu wake juu yetu, lakini kiujumla sisi sote ambao tumesoma pamoja naye na mwenzetu Mungu akamnyanyua daraja kubwa, japo miaka yote kila tukija tuna shekhe wetu Abubakari. Jana alisema kidogo afya haipo vizuri sana, inawezekana ndio sababu ya kutohudhuria katika majlisi ya leo, na ni jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu amekujalia ukatukutanisha na shekhe wetu Abubakari. Inshallah naye Mwenyezi Mungu ampe afya, amzidishie kheri, aweze kuendelea kutuunganisha. Hiki kipengele kinachokuja na hii Ibn Mas'ud na Mtume, Sheikh Uthmani hapa ameniambia nizungumze. Alhamdulillah, tunazungumza sana haswa huko tuliko, na amesema mimi ni shekhe wa kata. Alhamdulillah, niko kwenye nafasi hiyo, lakini mwenzetu ukiacha fadhili Mungu alizompa ni mfasaha wa mazungumzo, hata azungumze dakika tatu aeleweka zaidi. Lakini sisi ili uzungumze ueleweke, labda upewe nusu saa hapa katikati, utakanyaga kanyaga, utakachojulikana kwamba akasema hiki, labda dakika 20. Kwa hiyo mwenzetu hili Mungu amemjalia, lakini pamoja na hali tulizokuwa nazo hakututupa mkono, anatukurubisha kwake. Sheikh Uthman, mimi nikushukuru, kuombe Mungu. Alhamdulillah, maneno machache niliyozungumza, kama nimepatia basi Mwenyezi Mungu aweke taufiki yatusaidie sote na wasikilizaji, lakini kama nimeteleza basi ndio alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah.
Inshallah.
Na ni wachache waliopewa fasaha. Mimi niishie hapa, nisizungumze sana. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah khair.
Mimi nitakwambia hujateleza, bali umepatia sana na umeongea kitaalamu na wala hujatumia muda mrefu kiasi ambacho yani ndio kwanza hamu zinaanza tayari ushamaliza.
Subhanallah.
Lakini alhamdulillah tumeshukuru kupata baraka hiyo.
Naam, alhamdulillah.
Huyu ni ustadhi wetu, shekhe letu, baraka yetu, Ustadh Abdi. Alhamdulillah. Huyu ni ustadhi ambaye sisi wakati tunakwenda chuoni tukiwa wadogo tunaenda saa 11 jioni, tunatoka saa 1 usiku kule vijijini. Basi anatusindikiza kila siku mabondeni huko anatupeleka, na ameyafanya yale akiwa kama mtu mzima, lakini pia ili tusishindwe kwenda chuoni. Na wallahi kwa muhanga ule ujira wake unaendelea mpaka kiyama. Kwa sababu haya yanayoendelea pia naye ana mchango ndani yake. Na hata siku moja nakumbuka zamani tukafika karibu na nyumbani tukaambiwa hapa mnaweza kwenda, mimi ndo wa mwanzo. Ndio, hapa tunaweza kwenda. Tukaachiwa, tukawa tunaondoka, tukaona sehemu kuna yani mti mkubwa umepigwa na umepigwa na nini ile na mwangaza wa taa. Sasa nikaona kama ni mtu, tukapiga kelele kwa Kisambaa, usie Isai, kuna mtu. Yani maana yake yahe khuzi, maana yake kwamba hapa kuna mtu njoeni. Basi ndo akaja mbio, yuko wapi huyo mtu? Yule pale. Nilikuwa na ndugu yangu marhum Omari Amiri ambaye ni mtoto wa mjomba wangu ambaye alikuwa kichwa chake mashine mashallah, lakini wenyewe wanasemaga vizuri havidumu, vizuri havidumu, ndio mambo ya Mungu.
Na lillahi
Tuko wengi, basi inshallah na wengine tupate baraka yao. Ramadhani hii kama tulivyoongea msikitini, watu wataka kuona vitu vingie masikioni ili vifidishe moyo inshallah. Sasa Rauf, karibu ya akhi, karibu karibu taamali nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Awalan usikum wa usi nafsi bitaqwallah fa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Amma ba'du, ndugu zanguni katika imani, hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kwa neema mbalimbali, kama alivyosema mwenyewe kwamba mkihesabu neema za Mwenyezi Mungu alizokujalieni hamtozidhibiti. Miongoni mwa neema ambazo Allah ametujalia, kwanza ni neema kubwa ya Uislamu, lakini na neema nyingine ya uhai. Lakini pia Allah ametujalia kuweza kutuafikisha katika mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zanguni katika imani, kama alivyosema shekhe wetu kaka yetu Ustaz Abdi kwamba tumekuja hapa leo ikiwa ni siku yetu ya pili kutokana na ikramu za Sheikh Othman. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Ni shekhe ambaye ikramu hii ameianza muda mrefu sana. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie umri mrefu na amzidishie uwezo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu atakaponeemeshwa neema basi na ionekane, basi neema yake inaonekana insha Allah. Mungu amjalie kila la heri. Ni mengi ambayo kwamba sisi tumeyaona kwa sababu tumesoma na shekhe, japo mwenzetu ametutangulia, lakini miongoni mwa kitu ambacho kwamba kiliniathiri ambacho wama adhkuruha, siwezi kukisahau kitu hicho, basi ni wakati shekhe wetu Abubakari Sifa alivyotupeleka chuoni Tanga kwenda kusoma. Basi ndugu zanguni katika imani, shekhe yule Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Wakati anatupeleka kusoma tulienda wengi ambao shekhe Mwenyezi Mungu amjalie, lakini katika watu ambao kwamba wao hawakujaliwa kwenda kule Tanga chuoni kule Zaharau, miongoni mwa hao ilikuwa ni Shekhe Othman. Alikuwa anania kwenda kusoma, lakini maskini, sababu ambazo zilipelekea asiende kusoma ni uwezo. Mama yake alikuwa kutokana na hali yake ya kiuchumi, kwa sababu baba yake alitangulia mbele ya haki. Sidhani shekhe kwamba umebahatika kumuona baba yako. Basi mama yake basi akawa yeye ndio mlezi mkubwa.
pamoja na wajomba zake. Lakini ndugu zanguni katika imani, mama yule wakati anafikishiwa ujumbe na Ustadhi Abubakari, basi mama yake alihuzunika sana kwa kukosa kile ambacho kitampeleka mtoto wake, aiza ada pamoja na matumizi mengine. Kutokana na huzuni hiyo, yule mama ilimuathiri mpaka akamwaga machozi, akalia. Lakini akamuomba tu Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, basi inshallah nakuomba mwanangu umkuze katika maadili ya kheri ya dini kama wenzie wanakoenda. Kutokana na kilio kile na dua ile ya mama yake, Sheikh Othmani tumekuja kumshangaa miaka ya karibuni. Wallahi sijajua kwamba huyu shekhe alisoma wapi mpaka imefikia hatua hii. Shekhe akawa Mwenyezi Mungu amemjalia na elimu kubwa, shekhe Mwenyezi Mungu akamjalia na fasaha kubwa ya ajabu. Kutokana na dua ile, ndugu zanguni katika imani, Allah alimpa akhera na dunia. Sasa hivi katika watu ambao kwamba tunaweza tukasema Mwenyezi Mungu amewajalia hapa duniani hata kimali, shekhe ni miongoni mwao. Katika dini Allah amemtanguliza pia kuliko hata sisi. Mwenyezi Mungu ambariki. Ni kuonyesha kwamba mama yake alichukua kile kilio na nia yake ilikuwa nzuri, na insha Allah mpaka sasa hivi anaishi na mama yake, anamfanyia ikramu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Ndugu zanguni, mimi sitozungumza dawa, shekhe wetu amezungumza angalau kwa ufupi itosheleze, ila tu mimi nitaka nitoe ushuhuda wa lile ambalo kwamba wa hutuba ambayo ameitoa Sheikh Othmani leo, ambayo imeniathiri mno. Alisema kule msikitini, miongoni mwa mengi aliyoyazungumza yanahusiana na Ramadhani, ikiwemo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujibu dua zetu. Ilifika hatua akasema, Waislamu tusilizike. Mpaka nikakumbuka yale maneno yanayosema inna Allaha yuhibbu maali al-umur wa yakrahu safsafaha, Mwenyezi Mungu anapenda mambo ya juu na anachukia mambo ya chini. Basi alinipeleka mbali sana. Kuna rafiki yangu, yani ni kwamba tusilizike na hizi neema ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kama umejaliwa, kwa mfano umejaliwa na neema ya pikipiki, basi usilizike nayo, jitahidi upige hatua. Basi nikakumbuka, natoa ushuhuda, nikakumbuka bwana mmoja ambaye tuko karibu sana naye, nitamhifadhi jina. Basi yule bwana amejaliwa neema ya pikipiki na alafu akawa na wake wawili. Sasa anapata fahari kutembea nao kwenda sokoni, lakini sasa katika harakati za kuwajenga ili wapatane, basi kumbe wao bado hawajakaa sawa katika lile la kupatana. Sasa yeye anatumia bado kulazimisha. Sasa siku moja anawaambia, na hadithi hiyo na huyo ndugu yangu, akawaambia jamani, twendeni sokoni. Sasa mmoja akawa amekaa, lakini kwa kutumia usafiri ule ule mmoja wa pikipiki moja, kwa lugha sasa hivi wanasema mshikaki. Basi wamepanda wale wake wawili na yeye mwenyewe ni dereva anaendesha. Sasa ndugu zanguni katika imani, yule bwana alinihuzunisha, shekhe amenikumbusha leo. Sasa wakati ile pikipiki ilikuwa kidogo, kuna mazingira ya kule kwetu kidogo, kuna mvua ikinyesha kama ile ya jana inakuwa ni hatari. Sasa wakati wanaendesha ile pikipiki, yule bwana akasikia pikipiki inaserereka kana kwamba inavutwa na utelezi, lakini sio ile mvua. Mbona huu mseleleko mbona umekuwa mkubwa sana? Yeye anajitahidi kukinga hivi, yani isifanyeje, isianguke. Sasa ndugu zanguni katika imani,
Mashallah, salieni Mtume Muhammad.
Mashallah.
mtihani kwa kweli ndugu zanguni, ikabidi sasa Yule bwana anajitahidi kuminyana ili pikipiki isianguke. Kitu gani? Kumbe ndugu zanguni katika imani, wale wake zake wanapigana, wanagombana, alafu ndani ya pikipiki. Subhanallah. Sasa yule bwana akasema, ustazi bwana, nimekuja uniombee dua, Mwenyezi Mungu anijalie neema ya gari. Afadhali huku kugombana, mimi sijasikitika kwamba wanagombana, ni jambo la kawaida, lakini wanagombana kwenye pikipiki. Sasa ndugu zanguni katika imani, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu ampe gari ili angalau hata wagombane kwenye gari kidogo kuna sapoti kuliko pikipiki. Aqulu ma sami'tum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu. Alhamdulillah. Haya sasa, nafikiri kabla hatujaendelea na kionjo chengine, kwanza chuma cha Mkuranga utupe baridi kidogo, alafu tuendelee na vita vingine. Ikiwa tumesikia magomvi ya pikipiki, nafikiri tutasikia na ugomvi juu ya kikwata. Baadaye Ustaz Majid atatuambia kikwata ni nini.
Chuma maiki ivae. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. تزود من التقوى فإنك لا تدري تموت بالليل أم تعيش إلى الفجر. إلى الفجر. تزود من التقوى فإنك لا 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 فإنك لا تدري تموت بالليل، تموت بالليل، بالليل، تموت بالليل أم تعيش إلى الفجر.
Allah, Allah.
فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من عليل عاش حين، عاش حين، عاش حين من الدهر. تزود من التقوى فإنك لا تدري تدري تموت بالليل أم تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من عليل عاش ثم الصلاة على المختار محمد المصطفى من نسل عدنان، ثم الصلاة على المختار محمد المصطفى من نسل عدنان، والآل والصحب والاتباع ما قرئ، والآل والصحب والاتباع ما قرئ. اذكر وقوفك يوم الحشر عريانا، اذكر وقوفك يوم، اذكر وقوفك يوم يوم يوم، اذكر وقوفك يوم الحشر عريانا مستضعفا فارق الأحشاء حيرانا.
Allah, Allah, Allah.
Allah, maradhi yangu haya. Subhanallah.
اذكر وقوفك يوم الحشر عريانا مستضعفا فارق الأحشاء حيرانا، فارق الأحشاء حيرانا. تزود من التقوى فإنك لا تدري تموت بالليل أم تعيش إلى الفجر. صلى الله على محمد.
Sallallahu. Mashallah, mashallah. Chuma hicho, chuma, chuma.
Inaitwa ajenda ya kivita.
Bwana Sheikh Abdallah kimya.
Anatamba wapo wenyewe.
Umeona? Sasa Rahim, hebu njoo tutulize kutokana na maneno mazuri haya.
Sio neno.
Inshallah. Nani? Anze na Ustadh Majid au Ustadh Abdu au Ustadh tupangie, anaanza nani? Anza Ustadh Abdi, anza Ustadh nani?
Ustadh Abdul, Ustadh Majid. Simashatoa naye. Ustadh Abdul, njoo tupe visa na wewe vya ukatoa pikipiki kuna kikwata kuna
So wapi hivyo vya tosu.
nuko tosuko ukengusha sana.
Islamu mimi mtaniwia radhi tu hivyo nitakavyozungumza inshallah.
Basi kullu man alaiha fan, kila mtu ana fani yake.
Subhanallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Maulana ambaye ametuumba na ametujalia kutukusanya katika majlisi hii, majlisi tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiangalia kwa jicho la huruma, na watu waliokuwa hapa ni watu ambao kwamba wamo katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wamefunga, nyuso zao zina bashasha, nyuso zao zinang'ara kwa ile nuru iliyokuwa katika miili yao, nuru ambayo kwamba ni saumu. Watukufu ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu katuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwamba Mwenyezi Mungu hatupendi, kwamba njaa ni kitu ambacho kwamba kinakera, njaa ni kitu ambacho kwamba kinatia adabu. Mtu ambaye kwamba kafunga Ni mtu ambaye kwamba ana adabu kweli kweli, bali Mwenyezi Mungu katutakia jambo moja tu, jambo lile la kuwa nyinyi muwe ni tattakun, wachaji ambao kwamba mnamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio nia na madhumuni ya kulileta hili. Na watukufu ndugu katika imani, yote haya ni kuandaliwa maisha ya kesho akhera. Maisha tuliyokuwa nayo hapa, kuna baada ya maisha haya. Muda wa kuwa ndugu zangu ni katika imani, tulikuwa na maisha katika matumbo ya mama zetu. Maisha tuliyokuwa katika matumbo ya mama zetu, Allah hakutuacha vile vile, akatuandalia maisha ya hapa duniani. Na maisha ya hapa duniani aliyotuandalia, akampa yule mama aliyetubeba katika tumbo lile, akampa nguvu na akamuonyesha vyakula ambavyo kwamba vitajaza maziwa yake. Lakini lengo na madhumuni ni kukuandalia wewe maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo tukatolewa katika matumbo ya mama zetu, tulivyokuja duniani hapa kuna maisha mengine ya akhera. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada nyingine ili tupate kufanya maandalizi ya maisha mengine akhera, ambayo ni maisha tutaishi katika kaburi siku nyingi, miaka mingi, hali ya kuwa tuko peke yetu, na ambavyo kwamba vitatuliwaza pale si kitu kingine bali ni hizi ibada ambazo kwamba tunazifanya. Alikuwepo hapa chuma cha Mkuranga, aliondoka hapa akiwa anazisawijisha nyoyo zetu na sauti na naghama nzuri, lakini amesema kwamba tazawadu, chukueni zawadi, fanyeni zawadi za uchaji. Lakini zawadi hizi tunazozichukua si hapa duniani, zende zikatufaishe katika maisha mengine ya akhera. Maneno yale kayaleta ili sisi kwanza tupate kufurahi, kwa sababu mwanadamu kaumbiwa vile vitu vizuri. Kakuzungusha shekhe wetu na yale maneno, unafurahi huko, haya maneno unayatia katika yakini maneno haya, na kuyatia katika yakini maneno haya, anazungumza nini? Je, sisi tufurahi tu au tulie kwamba haya maneno tuyafanyie kazi? Tazawadu ndio maneno ambayo kwamba anashuka nayo, mashairi yake ambayo kwamba anashuka nayo, sauti nzuri vijana wa Dar es Salaam wanayoipenda, ajemi mwenyewe asema ni ajemi ya kivita. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri inshallah. Ndio ambao kwamba tulikuwa twapata tabu, wengine twataka tumrukie tumtunze. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Ndugu zangu katika imani, ama yote ambayo kwamba tunayakusanya hapa si mengine, si kwa ajili nyingine, ni maisha ya kesho akhera. Maisha ya kesho akhera ni maisha magumu mno, ni maisha magumu mno. Kila shekhe anayesimama katika mimbari anazungumza kumvuta mtu ayafanye vizuri, afanye vizuri hapa duniani, akhera akawe ni mwenye kupata faida, asije akaenda kupata tabu akhera. Nam, kipindi hiki ndugu zanguni katika imani, hakuna shekhe atakayesimama katika mimbari bali atagusia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna shekhe atakayesimama katika mimbari hutuba yake iweje, hata atazungumzia mauti, lakini sharti ataenda mpaka atazungumzia Ramadhani. Na tuko inatuaga Ramadhani, kaimba kidogo Sheikh Uthmani kule msikitini, muaddau muaddau ya Ramadhani waadatukallaha ya Ramadhani. Kile kitabu yule shekhe ambaye kwamba kakitunga kitabu kile amezungumza katika yale mashairi yake, Shahrul Ihsan, Shahrul Mubarak, mwezi ambao kwamba mwezi mwema, mwezi wenye baraka, mwezi ambao kwamba unamiminika mambo makubwa mno ambao kwamba wanadamu wengine tunayakosa, mambo makubwa. Kwa ndugu zangu katika imani, mwezi huu ni kweli ni mwadau, tarehe tulizokuwa nazo Lakini mbele yetu kuna Lailatul Qadr, kuna usiku wa cheo, usiku mzuri, usiku ambao kwamba Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana. Ameuletea sura nzima, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Akawauliza wanadamu, akaambiwa kwamba, akawaambia kwamba wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Hawa malaika wanaoshuka ndani ya hii Lailatul Qadri, mashekhe wamewazungumza sana hawa malaika hawa. Na Lailatul Qadri sisi zamani tunasema kwamba ni nyota kubwa. Tunatoka kule nje tunaangalia kuna vile vimondo vinapita vile, tunasema mtu anakimbia sema nimeiona Lailatul Qadri, nimeiona Lailatul Qadri. Tayari mtu kashaona kwamba yeye kashaiona Lailatul Qadri. Siku moja tumesimama katika Lailatul Qadri, sasa kuna kina mama ambao kwamba kule kwetu Sheikh Othmani tukisimama Lailatul Qadri watu wanapika kabisa, wali unapikwa, daku linaliwa pale pale. Sasa mama zangu wakawa wanapika, lakini kule nje wakasema ustadhi, tumeona sijui ndude gani kule juu Lailatul Qadri tumeipata. Likoje? Asema jeupe. Mimi nikamwambia basi mashallah mlipata Lailatul Qadri, ili nisiwavunje nguvu, nisiwavunje ule moyo. Lakini Lailatul Qadri, ndugu zanguni katika imani, mashekhe maulamaa wanavyosema kwamba Lailatul Qadri ni ule usiku tu kama inshallah taala utakuwa umekesha, umenuia itikafu na kukaa msikitini na kufanya ibada pale, Mwenyezi Mungu akikubariki pale ndani ya ule usiku ule, Allah anazikubali zile ibada zako, basi utakuwa umeipata Lailatul Qadri. Ndugu zanguni katika imani, tusizungumze mengi mno, lakini Sheikh Othmani ameliona tu hili kwamba tukiwa tumefunga tusiwe na maneno ya laghau, tukutane kama hivi tuzungumze mawili matatu. Akikaa shekhe huyu anaondoka shekhe huyu, akikaa shekhe huyu anaondoka shekhe huyu, muda unaenda, mara tayari adhana ya magharibi hiyo tushafuturu, lakini hali ya kuwa tumeliwazana katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, tumeliwazana kuisema Qur'ani yake, kumsema Mwenyezi Mungu, kumsema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu taala, kwa machache haya nimetiwa taklifu kwamba nije nikae katika kiti hiki insha Allahu taala, nikaona ngoja nisikatae, nitekeleze hii amri kutoka kwa wakubwa insha Allahu taala, ili na mimi nipate fadhaa, ili nipate fadhila kwamba sikuwa ni kijana mjauri ambaye kwamba nimeakataa haya. Kwa machache haya, wabillahi tawfiq, alkamalu lillahi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh.
Niseme kila mmoja anamshinda mwenzie, mashallah, mashallah. Barakallah.